بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 14 mwezi wa Dhulqaada mwaka wa 1443، katika darsa ya kitabu Ahadithu al-Akhlaq لفضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tuendelea na huququl ummal, haki za wafanyakazi, na tulifikia قول المصنف حفظه الله قال: وعن المقدام رضي الله عنه قال: سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول: ما أطعمت نفسك فهو صدقة، وما أطعمت ولدك وزوجتك وخادمك فهو صدقة. حديث يا المقدام رضي الله عنه، Mtume صلى الله عليه وسلم asema: ما أطعمت نفسك فهو صدقة, kile unachojilisha nafsi yako chakula ni sadaka, bimaana waandikiwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ajr, sadaqa. Wama at'amta waladaka wa zawjataka wa khadimaka fahuwa sadaqa, na kile unachomlisha mke wako, mtoto wako, mfanyikazi wako pia ni sadaka, waandikiwa ni sadaka mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ay idha qasada bin nafaqati alayhim talab athawab, ikiwa akusudia katika kuwapa matumizi yao mke wake, watoto wake, mfanyikazi wake, ikiwa nia yake ni kutafuta thawabu, wahtasaba al-ajra 'inda Allah tabaraka wa ta'ala, na akatarajia malipo kuwa kesho atahesabiwa na kupewa malipo yake mbele ya Allah, fabihadhihi an-niyyati takunu sadaqa, kwa hii nia yake nzuri hugeuka ikawa kile anachokisimamia nyumbani kwake ni sadaka. ففي الحديث يقول صلى الله عليه وسلم: إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. Na hapa kuna umuhimu wa kuwa na nia, bimaana ikiwa hakuweka nia ya sadaqa hatopata ajri. وأما إذا لم تكن بنية احتساب الأجر والثواب عند الله سبحانه وتعالى، أما ikiwa iwatoa lakini si kwa nia ya kutarajia malipo mbele ya Allah na thawabu, fa innahu biha yasqutu alwajib wa tabra'u dhimma, kwa kuwasimamia watu wake ule wajibu wake wa kuwasimamia nafaka utakuwa umeanguka, kwa hana lawama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini kupata thawabu ya sadaqa hatopata kwa sababu mpaka awe na nia. Amma nailu al-ajri wathawabi fala yakunu illa bihtisabi al-ajr, ama kule kupata ajri na thawabu hakupatikani mpaka mtu awe afanye lile jambo akitarajia malipo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. ولهذا جاء التصريح بهذا القيد في بعض الأحاديث. Sababu hiyo tunaona hili sharti limewekwa wazi, likatajwa wazi katika baadhi ya hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. قال صلى الله عليه وسلم: إن المسلم إذا أنفق على أهله نفقة وهو يحتسبها كانت له صدقة. Mu'min anapotoa kwa ajili ya watu wake wa nyumbani, kile anachokitoa atarajia malipo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi itakuwa kwake ni sadaqa, kwa atalipwa kama sadaqa.
Ay yahtasibuha 'inda Allah tabaraka wa ta'ala ajran wa thawaban, atoa huku akitarajia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala hisabu kuwa atalipwa ajri na thawabu. فإذا أنفق على من تلزمه نفقتهم وهو يحتسب نفقته عند الله تبارك وتعالى كتبت له صدقة وأثيب عليها ثواب المتصدقين. Kwa ukitoa mali yako kwa wale ambao ni wajibu juu yako kuwasimamia, ambao ni watoto wako na mke wako, pengine na mfanyikazi aliye chini yako, na huku watarajia malipo kwa kile ulichokitoa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi utaandikiwa kuwa nini? Ni sadaqa. Utaandikiwa kuwa ulichokitoa ni sadaqa, na utapata thawabu ya mwenye kutoa sadaka. Qawluhu ma at'amta nafsaka fahuwa sadaqa wama at'amta waladaka wa zawjataka wa khadimaka fahuwa sadaqa. Ta'ammal 'azim al-manni wa wasi'a fadli Allah tabaraka wa ta'ala. Tizama fadla kunjufu zilioje za Allah subhanahu wa ta'ala kwa mja wake. Manna alayka bit-ta'ami wa bil-mali, Allah subhanahu wa ta'ala amekufadhili wewe kwa kukupa chakula na mali, ni yeye ndiye alikupa, ni fadhila kutoka kwake. Thumma idha akhadhta ta'aman tashtahihi wa sharaban tahtaju ilayhi wa ta'imtahu tahtasibu ajrahu 'inda Allah 'azza wa jalla kutiba laka sadaqa tu'jaru fiha ajra almutasaddiqin. Yani Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndiye anayekupa kile chakula, akuruzuku yeye, na mali pia akupa yeye, kisha kile kile chakula unachokipenda. Tuseme kwa mfano, umetoka nyumbani kwako umekwenda sokoni. Kifika sokoni ukaenda ukanunua chakula unachokipenda. Watamani nini? Natamani mchele. Ukanunua mchele. Aliyekupa riziki ile nani? Allah jalla fi'ala. Natamani mchele, leo natamani nile samaki. Ukaenda ukanunua jodari ukabeba. Ukifika nyumbani ukapika vizuri chakula unachokipenda, pilau kama biriani, sio vitu gani, chochote kile umpika. Lakini nia yako hii sasa najitolea sadaka mwenyewe, sio mfahamu. Ukakaa ukapiga mtele wako vizuri kabisa, si ni wako, mnunua mwenyewe, Allah amekupa ile mali na kila kitu, huku wala huku wapata nini? Thawabu. Huku wapata thawabu ya sadaka. Si wafahamu hapo? Si mwingine wewe wala wewe mwenyewe. Ma at'amta nafsaka fahuwa sadaqa, Mtume sallallahu alaihi wasallam, kile ulichojilisha nafsi yako mwenyewe maadamu umenuia ni sadaqa, pia yaandikwa mbele ya Allah ni sadaqa. Kwa unaponunua chakula, hii nia ikaribishe katika moyo wako, kwa mimi nanunua hizi chapati na maharagwe, naona sadaka kabisa kwa mwili wangu, huku wala huku wapata thawabu. Kwani wewe ununua samaki? Nyinyi wanafunzi mnunua chapati tu na maharagwe tu, mkienda hivi ya magadi kubwa ile, unaweza kumwona mtu anunue viazi vya karai, mtu anunui kitu ambacho kina faida na yeye kubwa, sio bwana? Basi pia usisahau nia ya sadaka, tia nia ya sadaka upate thawabu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kumaanisha kuwa hii yaonyesha fadhila kubwa ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala, na neema kubwa za Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye ndiye anayekupa ile riziki, kisha ile riziki yake aliyokupa wewe ukinuia sadaka, wala mwenyewe wewe kwa nafsi yako waandikiwa thawabu. Subhanallah, namna fadhila za Allah zilivyokunjufu. Lakini kwa sharti awe atanuia nini? Sadaqa. ولهذا فالنية الصالحة شأنها عظيم وفيها بركة لا يعلمها إلا الله سبحانه وتعالى. Sababu hiyo nia nzuri Jambo lake ni kubwa mno, ndani yake kuna baraka, hakuna anayejua isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Nia katika kila jambo, hata katika talab alilm, nia ikiwa ni nzuri, Allah subhanahu wa ta'ala kusaidishia mambo, akufungulia na kusaidishia katika kutafuta ilmu kwako. Safisha tu nia. Na ndio kaona wanawavyuoni wengi wakiandika vitabu vya hadithi, hadithi ya kwanza wanaoanza nayo katika kuitaja nini? Innamal a'malu binniyat, ili mwanafunzi ajisafishe mwanzo nia yake. Kwa nini yatafuta ilmu? Muhimu sana. Nia jambo lake kubwa. فعندما ينوي العبد في أعماله ودخوله وخروجه وقيامه وقعوده وأكله وشربه ونومه وتعامله مع خدمه وعماله، كل ذلك يحتسبه عند الله عز وجل، فعندئذ تتبدل العادات إلى عبادات ويؤجر عليها العبد ويثاب. Sema tizama, anapotia nia nzuri mwanadamu katika amali yake, kuingia kwake na kutoka kwake, kusimama kwake na kukaa kwake, kula kwake, kunwa kwake, kulala kwake, kuamiliana na wafanyikazi wake, yote haya yatarajia malipo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hapa ile ada yabadilika kuwa ibada. Kulala, kila mtu anahitaji kulala usiku, utaka kulala ukanuia kuwa mimi nalala mapema ili nisimame qiyamul layl na ili nipate nashat salat alfajr nipate kwa jamaa. Kule kulala kwako pia walipo nini? Walipo thawabu. Na umelala, walala na wewe waandikiwa thawabu, waendelea kuandikiwa thawabu. Na hii ni fadhila kubwa Allah subhanahu wa ta'ala amewekea waja wake. ومن المواقف الجميلة في إكرام الخادم والاهتمام بأمره قصة زواج ربيعة بن كعب خادم رسول الله صلى الله عليه وسلم. Katika visito na visimamo vizuri vya kuonyesha namna gani kukirimiwa mfanyakazi, kuna mfano mzuri katika kisa cha Rabia ibn Ka'b na kuoa kwake, kule kuoa kwa Rabia. عن ربيعة بن كعب الأسلمي رضي الله عنه قال: كنت أخدم النبي صلى الله عليه وسلم. ربيعة رضي الله عنه alikuwa akimtumikia Mtume صلى الله عليه وسلم. قال فقال لي النبي صلى الله عليه وسلم، Mtume صلى الله عليه وسلم siku moja akaniambia, ya Rabi'atu ala tatazawwaj, ewe Rabia, hutaki kuoa? Si uoe bwana, oa bwana. قال فقلت لا والله لا يا رسول الله، لا والله يا رسول الله ما أريد أن أتزوج، mimi sitaki kuoa. Ma indi ma yuqimu almar'a, sina cha kumtosheleza mwanamke, sina uwezo wa kumsimamia mwanamke. Wama uhibbu an yashghalani anka shay'un, na mimi sitaki, sipendelei kitu chochote kinishughulishe kutokamana na kukutumikia wewe ya Rasul. Qala fa'arada anni, Mtume sallam bas akamwacha. Alipomjibu kwa jawabu hili Mtume sallam akaachana naye. Thumma qala li ba'da dhalika, baada ya muda Mtume sallam akamwambia tena, ya Rabi'atu ala tatazawwaj, ewe Rabia, je huoi bwana? قال فقلت لا والله يا رسول الله ما أريد أن أتزوج وما عندي ما يقيم المرأة وما أحب أن يشغلني عنك شيء. Jawabu kama lile la mwanzo, kama vile Mtume sallam amuuliza lile la kwanza. Fa'arada anni, Mtume sallam akaniwacha na shughuli zangu, oh sitaki kuoa. Yalla. Qala thumma raja'tu nafsi, sema kisha nikajirudi nafsi yangu. Baada ya mara ya pili nikajirudi nafsi yangu. Faqultu wallahi ya Rasulullah Anta a'lamu bima yuslihuni fi dunya wal akhirah. Kajiambia nikasema, wallahi ya Rasulullah, wewe ndio wajua maslahi yangu hapa duniani na kesho akhira, wewe wajua maslahi yangu. Qala wa ana aqulu fi nafsi, na huku mimi najiambia nafsi yangu, la in qala lithalitha la aqulanna na'am. Akiniambia tena Mtume sallam hutaki kuoa, nitamwambia ndiyo nataka, nitamjibu hivyo. Sasa mara ya tatu nitamwambia nataka kuoa, sababu haiwezekani ameniuliza hivi isipokuwa yajua kuna maslaha ndani yake kwangu. Qala faqala lithalitha ya Rabi'atu ala tatazawwaj. Mara ya tatu Mtume sallam akamwambia Rabi'a, huoi wewe? Na sisi pia tuwauliza wanafunzi, hamuoi nyinyi? Kaa tu hivi hivi tu. Namwambia mara ngapi mtu ana miaka 25 amekaa tizama tu hivi, huoi wewe? Ha? Kutoka una ndevu mpaka ndevu zimeshuka, wewe vuta ndevu tu, kikaa vuta ndevu zako tu, huku kijikuna kitwa, huoi wewe? Tafuta njia bana uoe. Ushakuwa mtoto mtu mzima sasa, waweza kujisimamia. Oa bana, usichelewe, kisha utajuta. Utaka kulea watoto wako na ushakuwa mzee. Kuna wengine ukimwambia uoe mpaka njenge utakufa wewe bila kuoa. Na alikwambia wanaoa wanjenga. Wewe maadamu ustirika, una uwezo ule wa kukukimu kiasi kimaisha yako, alhamdulillah, tazawaj ya akhi, tazawaj. Takhafu min aish, waogopa riziki ambayo Allah ashachukua dhamana. La nas'aluka rizqan, nahnu narzuquk. Hasa katika asri ambayo tuishi ya fitan, fitna zimekuwa nyingi sana sana, ajabu sana. Tuishi katika mujtama, mtu kwenda katika uchafu ni sahali kuliko kuoa. Ni lazima Muislamu ajiangalie nafsi yake, kijana wa Kiislamu ajichunge sana, chunga sana, ama sivyo waweza kuteleza mara moja. Sallallahu alaihi wasallam. Kwa maadamu una nafasi, tawakkal, si lazima uwe tajiri yani. Si lazima uwe tajiri. Kwa ndoa matajiri basi. Ikiwa kila anayeoa ni tajiri, basi maskini wasingekuwa na wake. Kwa hivyo ili pia tuulize, ala tatazawaj, kama vile Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyouliza. Sahaba alipoulizwa mara ya tatu, qala faqultu bala ya Rasulullah, murni bima shi'ta au bima ahbabta. Ndiyo ya Rasulullah, nataka niamrishe utakacho, nielekeze utakapo, mimi niko tayari. Qala intaliq ila ali fulani ila hayy min al-ansar fihim tarahi an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, nenda bwana kwa familia ya watu fulani, akamwelekeza katika familia ya Kiansar, nenda pale kawaambie mimi nimekutuma wakuozeshe, waambie mimi nimekutuma uende kwao wakuozeshe. Faqul lahum inna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yuqri'ukum assalam, waambie Mtume sallam awafikishia nyinyi salamu, awasalimia. Wayamurukum an tuzawiju Rabi'ata fulanatan imra'atan minhum, na yuwaamrisha, ni amri kutoka kwa Mtume sallam, mumuozeshe Rabia mwanamke fulani huko kwenu, muozesheni. Rabia akajichukua polepole. Qala faataituhum, nikawajia wale mabwana. Faqultu lahum dhalika, nikawapa habari Mtume salama wasalimia, awaambia muozeshe Rabia mwanamke fulani huko kwenu, yani muozeshe mimi Rabia, muozeshe Rabia, yani muniozeshe mimi, nakuja hapa muniozeshe tena mwanamke fulani, ametaja fulani katika wanawake wa familia yao. Qalu marhaban bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kumkaribisha bwana, akaribishwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa bi rasuli rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, na yule aliyetumwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam pia tumkaribisha. Wallahi La yarji'u rasulu rasulillahi sallam illa bihajatihi. Angalia waumini wa kisawasawa, harudi yule aliyetumwa na Mtume sallam mpaka apate haja yake aliyoijilia hapa. Yani sasa hivi ndio tukuozesha hivi saa hii, basi nenda, wajua binti soma, ngoja kama miaka miwili hivi, akishakuwa nyanya njoni, sawa, akishakuwa kinyanya njoo niite nimfanye mke wa nne. Watu wengine kichwa chao kibovu sana. Jambo la zawaji, ngoja sasa yuko college sasa, wajua huyu tena basi aona ni fahari, wajua huyu bwana ni msomi, wajua hivi, wajua kupika, ama ndo wale chapati zinaandikika sijui nini. Unaona chapati inaandikika Nike, wajua maana yake inaungua hivi, ndio loletewa huyu. Upande wa kitabu mashaallah, shika kalamu yajua nini, ansoma mpaka university. Lakini ngoja hamri lipiko, utasema uweze kushindwa hii chapati ndogo ama ni hamri hili? Ha? Shindwa hii nini? Ampika. Apika ndo wao wapika huku angalia video kwenye YouTube, mapishi bora. Angalia hivi, kumbe ankosea, badala ya samli antia kituko gani pale ndani, badala hii ametia hii, basi sukari imetiwa chumvi, kisha ukiletewa hivi wapiga hamri la chumvi. Ha, kunani mke wangu hapa? Alikuwa anaangalia ile nini alafu nikakosea. Itakufaa nini wewe? Makalamu yako mengi. Kwa kuna watu wanatafriti katika hili jambo, wallahi naqs kubwa sana. Mtoto wa kike ashafika umri kwa hiyo aweza kuolewa pengine miaka 20, 25, na bado mtu aweza kwenda kijana aliyeshika dini yake na kile kitu na akarudishwa. Wallahu almusta'an. Qala fa akramuni wazawajuni wa altafuni, wakanikirimu wakaniozesha wakawa wapole kwangu. Alhamdulillah. Rabia akaozeshwa. Tizama namna gani Mtume sallam alivyomshughulikia mfanyikazi wake mpaka akamwozesha. Na hii ni fadhila kubwa sana. Iwe mtu ni akuhudumikie kisha ukamsimamia katika jambo la zawaji, khairun adhim. Na wako mpaka leo watu wa kheri kama hao ambao wafanyikazi wao wasimamia katika jambo la zawaji, kuozesha, bali akampa na kile kitakachomsaidia katika kuanzilisha maisha yake. Ajira yake iko kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ashahidi kuwa tuona muamala mzuri wa Mtume sallam aliyokuwa nao na mfanyikazi wake Rabia. Wallahu musta'an. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيكم.